Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ada na desturi, kutakiwa tusimame katika hafla kama hizi kwa minajili ya kuzungumzia ndani ya dakika 5 yale ambayo yamefungamana na hafla kama hii, nasi hatuna budi kufuata amri. Jambo hili la nikaha ni jambo ambalo lina faida nyingi. Tukiyasema haya tuyasema kwa sababu ya kuwahamasisha vijana wetu, hususan wale vijana ambao hivi sasa hawataki kuoa, na wako vijana kama hao. Kwa hivyo tunapenda tuwaambie kwamba jambo au jahazi hili la ndoa ndani yake ni starehe tupu, na haya ameyaeleza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu ni kutuumbia sisi wake, litaskunu ilaiha, ili tupate kutulia kwa hao wake, tupate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu baada ya sisi kuoana huingiza mawadda, mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini haya Mwenyezi Mungu asema ni mazingatio kwa wale wenye kufikiria. Kwa wale ambao hawana fikra hizo, basi wataona ya kuwa kule kwenda danguroni, leo kamtukua mwanamke huyu, kesho mwingine, ndio starehe. Lakini kwa yule mwenye kutafakari, kumwangalia yule mwanandoa au wale waliowatangulia kwenye ndoa, maisha yao namna wanavyoenda, kesho wamepata watoto, watoto kama wale wamekuwa watu wazima, nao wameoa, wakajukuu, bila shaka utaona kuwa jambo kama hili la ndoa ni jambo zito na ni jambo lenye faida kubwa. Lakini si tu kuwa miongoni mwa faida ya ndoa ni kupata utulivu, bali pia unapata utajiri ndani ya ndoa. Ikiwa wewe ni maskini wataka kutajirika, basi ingia ndani ya ndoa. Na hili hakuna mtu ambaye yuko ndani ya ndoa atalipinga. Kuanzia mimi ninayezungumza, nikifikiria kuanzia siku ya kwanza nilipokuwa mahali hapa hapa, nilipokuwa nafungwa ndoa, na huku nina wasiwasi, vipi nitaweza kuliendesha hili jahazi? Kipato ninachokipata nitaweza, nikipata na mtoto, nikipata na mtoto wa pili na watatu, leo nina watoto watano, alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri. Na wengi ambao wameingia katika jahazi hili, nina imani wakati wanapoingia huwa hawana chochote, ni kule kwenda mbio kutafuta mahari, kwa vile kwa mahari ndio hivyo, huwa ni kigongo, ni pesa nyingi. Lakini baada ya kuingia huwa ni mshahara mdogo pesa, lakini baada ya muda Mwenyezi Mungu anayafungua. Na haya aliyozungumza miongoni mwao kuwa ukiingia ndani ya ndoa utatajirika ni Abdullahi bin Mas'ud pale alipokuwa akiifasiri aya ya Mwenyezi Mungu inayosema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Wale wana ndoa wanapokuwa na istiqrar, baada ya kutulia ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu huwatajirisha. Abdullah bin Mas'ud rahimahullahu akasema, iltamisu alghina fi nikah, basi tefuteni utajiri ndani ya ndoa. Kwa hivyo ndani ya ndoa kuna utajiri. Mmoja katika aliyotajirika ni mimi, nimetajirika alhamdulillah. Na kutajirika haimaanishi ni mtu kuwa na majumba mengi na magari. Kule kuwa wewe umeweza kupata tonge lako la siku na watoto wako ukasitirika, tayari wewe huna utajiri. Na ndivyo alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama ungelikuwa huna uwezo kama huo, umekaa wewe na mke wako na watoto, hamuna chakula leo wala kesho, huo ndo ule ufukara. Kwa hivyo vijana wetu tusiogope kuoa, na wakati vijana wetu kama hivi tumewatoa uoga, kesho wamekuja wataka kuoa, basi na sisi wazazi tusiwavunde moyo, tusiwaregeshe. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mwangalieni tule kijana dini yake iko vipi, Akhlaki yake iko vipi, alafu na kipato cha kuanzisha, apate tu mahali pa kuweka kichwa na mke wake, mpeni mke. Akhlaq na dini, hivi ndivyo vitu viwili ambavyo kwamba vitamfanya yule binti yako ukimtoa aende akasitiriwe na akaangaliwe vizuri. Sisi hukosea hapa, atakuja kijana mwenye dini yake, mwenye akhlaki yake na ana kipato cha kuweza yani kuishi na yule binti yenu, lakini tukamfukuza kwa vile kwa kipato kile ni kidogo. Kisha akaja mtu ambaye kwamba ana pesa nyingi, ana mulk wa Suleiman, lakini akawa hana akhlaq, hana dini. Baada ya siku mbili tatu nyumba imevundika. Kisha tukasingizia vijana wote kuwa leo hakuna waume. Waume wako, tutakapokuwa sisi tutawakagua wale waume. Amekuja ukamkagua, yani mkague, umwangalie, umtizame. Ukimkuta yuko sawa, umpe binti yako. Hayuko sawa, umwambie. Kwa haya machache, nina imani kwa nimeweza kutekeleza amri. Mwenyezi Mungu awajalie vijana wetu wapende kuoa, na Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuoa ili waweze kusitiri au kuziwia zile ghariza zao, wasizipeleke mahali pabaya, mahali ambapo kwamba hapamridhishi Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.